Tawi pamoja na maafisa kutoka mkoani pamoja na taasisi zetu kutoka kituo cha wazee Mwanzange, kituo cha wazee Muheza Misufini pamoja na kituo cha watoto wenye mahitaji maalum. Ndugu zangu, asalamu alaykum. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha na kutupa uhai kuona namna nzuri zaidi ya kushirikiana na watu muhimu katika taifa letu na katika jamii yetu. Kama ambavyo katibu tawala wa mkoa ameeleza, kama mkoa, kama ofisi, tuliona tunawezaje kushiriki sherehe za Idi kwa mwaka huu wa 2021. Na hivyo ofisi ikaona iweke utaratibu mzuri zaidi, badala ya kualika tukaandaa chakula cha pamoja, basi tuandalie utaratibu ambao wataenda kutengeneza chakula kwa ajili ya siku. Kwa hiyo nimpongeze katibu tawala pamoja na management nzima ya ofisi hii kwa kuona utaratibu huu, utaratibu ambao unaenda kugusa furaha ya ndugu zetu ambao wako kwenye mazingira magumu, lakini pia wako kwenye mazingira ya uhitaji. Msaada huu ambao tumeutoa ni kwa ajili mahususi kwa ajili ya sherehe. Kama ambavyo tunajua kwamba katika kipindi hiki cha siku 30 ndugu zetu Waislamu kote duniani na wakiwemo walioko katika mkoa wetu wa Tanga wameshiriki kikamilifu katika funga, na kwenye funga ndo mara pekee ambako walikuwa wanawasiliana na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya toba, lakini pia kuiombea nchi yetu, kuombea taifa letu na kumwombea rais wetu. Na kubwa zaidi wameomba baraka ili taifa letu endelee kuwa na umoja, mshikamano, lakini pia liweze kupata maendeleo. Sasa tunapohitimisha funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kunakuwa na sherehe, watu wanasherehekea kwamba tumeungana na Mwenyezi Mungu katika kipindi cha mwezi mzima kumuomba, tubu, kukiri dhambi, lakini pia kuomba baraka katika shughuli zetu za kimaendeleo. Kwa hiyo tukaona sasa tutengeneze utaratibu wa kugusa nafsi, ya kugusa nyoyo za makundi haya muhimu ya wazee walioko Mwanzange hapa Tanga jiji, wazee walioko Misufini pale Muheza na watoto wenye mahitaji maalum walioko pale Pongwe, ili angalau watakapokuwa wanasherehekea wasiendelee kuhangaika, tutapata wapi chakula, tutapata wapi mbuzi, tutapata wapi mafuta, tutapata wapi mchele, tutapata wapi sukari. Angalau vitu vyote hivi viweze kupatikana kwa hiyo siku waweze kusherehekea kama ambavyo watoto wengine na jamii nzima na wazee wengine walikuwa wanasherehekea kwao. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kuwapongeza sana viongozi wetu wa dini, kwa dini zote mbili, kwa maana Wakristo na Waislamu, lakini kwa dini zingine, kwa namna ambavyo wameshirikiana kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeshuhudia watu wameendelea kuwa wamoja, tumeshuhudia watu wameendelea kushikamana, na imani yetu ni kwamba umoja, mshikamano na namna ambavyo wameendelea kumcha Mungu na kuhakikisha matendo maovu na matendo ambayo yampendezeshi Mwenyezi Mungu tunaendeleza mara baada ya mfungo mtukufu wa Ramadhani. Lakini la pili, tuendelee kuiweka nchi yetu kwenye maombi.